Yeah, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 3 mwaka 2024. Siku ya leo ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa mambo kadhaa ambayo yanaenda ku happen mwezi ujao. Jambo la kwanza, tunatambulisha pambano letu ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili. Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa. Katika uandaaji wangu wa mapambano nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya Heroes Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na saizi tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha sana kwa sababu bila nyie hatuwezi tukafanikisha jambo hili. Naamini waandishi wa habari ni pati kubwa sana ya sehemu za mabondia na sehemu za mapromota pia. Au sio? Sio wote na nyie tunategemeana. Bila nyie hatuwezi kufika naamini, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. Mbali na hapo tutakuwa na mabondia tofauti tofauti, kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Jafet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Lupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa Muhammad Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao. Mbali na hapo pia niko na partner wangu ambaye naandaa naye this time niko naye kwenye issue nzima ya mpambano mzima ambao tunaenda kuufanya. Kwa hiyo nitaruhusu naye ongee mawili matatu badala ya kufungua kikao hiki. Karibuni sana.
Okay, I say asanteni. Mimi naitwa Alsem Kanini. Na actually sitaongea mengi but just tusubiri tuone like what tunaleta. Cha muhimu kusema ni kwamba like mkitaka information zaidi kuhusu hili pambano, tunayo website yetu ni www.eventzetu.com. Hapo ndio tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho tutakuwa tunakileta. Asanteni.
Karibu sana. Wadada kutakuwepo na Jessica. Kuna mtu ambaye tulihitaji rematch naye, alicheza naye juzi lakini kidogo imekuwa ngumu kwa sababu ya mambo yake binafsi, lakini still kwamba tunatafuta bondia mwingine ambaye atakuwa mkali zaidi wa kucheza na Jessica, kwa sababu yule hakuwa mkali, kwa sababu wakati Jessica anacheza binafsi hakuwa sawa. Sisi kama management tulikuwa tunaelewa alikuwa na tatizo la goti, na goti muda ule alipanda goti lilikuwa limevimba. Watu ambao walikuwa wanaangalia live Azam pia waliona wakati anapiga shadow pia alikanyaga maji aliteleza. So nadhani kuna vitu ambavyo tunahitaji kuviweka sawa. Ila naamini Jessica atacheza, ni bondia mzuri pia. Na kuna mabondia wengine pia wakubwa kama Rupa pia ni bondia mzuri. Yeah. Kwa hiyo wapo mabondia wengi wazuri sana. Kuna Kioko, wengi wanamjua Kioko, ni bondia mzuri amecheza, nadhani hili litakuwa pambano lake la 6 kama sikosei. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Last time mliona hii sehemu ilikuwa ndogo sana. Hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu sehemu ilikuwa ndogo na tunahitaji kukua. So nadhani itakuwa Ubungo Plaza, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Tarehe 4 hiyo, tarehe 24 sorry, yatafanyikia hapa.
Nasibu anapigana pambano la ubingwa ama la raundi ngapi?
Pambano litakuwa sio la ubingwa, ila litakuwa raundi 10.
Niwaambie wapenzi wangu na mashabiki zangu, pambano ambalo litakiwa nicheze main card ya Ibrahim Class ile sikuweza kucheza kwa sababu South Africa ilifika wiki moja akadai kaumia. Kwa hiyo walitafuta mabondia wengi wa kucheza nao, ila walikataa kutokana na muda uliobaki ulikuwa ni mchache. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu na mimi nikawe shabiki kwa siku ile. Na pambano lingine hivi karibuni lilikuwa linatangazwa nacheza, ambalo sikuwa na mkataba nao wala nilikuwa sijui, na kwanza nilikuwa nipo nchini Guinea. Kwa hiyo nilisikia tu nikiambiwa na kupigiwa simu nikiwa pambano linatangazwa, lakini mimi mwenyewe nikiwa sijui chochote. Hili pambano ambalo nalitangaza mimi sasa hivi Ni pambano ambalo ndo ninalijua la mwezi wa pili. Kwa hiyo mengine yote yaliyopita nilikuwa moja nalijua, hilo lingine nilikuwa silijui.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Brother Abduli, nashukuru Brother Alten, nashukuru Feroz, nashukuru masponsa wote na watu wote ambao wanaisupport hii fight ya mwezi wa pili tarehe 24. Mimi nafikiri nacheza na mpinzani kutoka Malawi.
Malawi.
Sasa anaitwa Israel Kamwamba, alishakuja hapa, ni mzuri sana, alishakuja akacheza na Ibrahim Class na akapoteza, lakini ni bondia mzuri sana kwa sababu ameshacheza international fight nyingi sana, ameshacheza Namibia, ameshacheza hata Ulaya. Kwa hiyo haijalishi anatokea Amerika, anatokea Malawi, kokote atakapotokea, hapa akija kazi anao, na hapa ni ushindi tu. Na nafikiri kiasi kwa waandishi wa habari mnakuja kutuuliza sisi tumejiandaaje. Hapo kwenye kujiandaa nafikiri sasa hivi nitaanza kutembea na glavu za waandishi wa habari, yani kwamba wenyewe mnabidi mwanze kufanya mazoezi. So mnauliza mabondia wamejiandaa vipi? Yaani bondia kabla hujamuuliza unamjaribu kwanza raundi mbili, raundi tatu. Waandishi wa habari nyie, mtaanza kutembea na glavu zenu. Promoter, mimi naomba hilo unisaidie. Na kingine cha kuambia mashabiki zangu, mimi naomba tu wajiandae vizuri kunisupport kwa sababu safari hii nimejipanga. Mimi kila siku najipanga, nasemaga kila siku, mimi sijiandai kwa sababu mazoezi mimi najiandaa kila siku. Na mashabiki zangu wenyewe wanajua kabisa Laurent Japhet Mchuchuma hapa ushindi tu. Sasa nilikuwa najaribu kuona kukaa chini na management yangu kuongea kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikapanda ulingoni na mabondia wawili au watatu, ili naliongea ili kama mara ya pili au mara ya tatu. Sasa kwa sababu ni waandishi wa habari, taarifa hizi mtazifikisha huko. Naombeni mzifikishe. Commission ya chini ya Chaulembo Palasa, naombeni nikate kibali niwe napanda ulingoni na mabondia wawili au watatu wanichangie. Naombeni jamani, naombeni taarifa zangu hizi mzifikishe. Kwa sababu na kingine namshukuru sana promoter, kwa sababu promoter nilimwambia bondia unayeniletea kama sio mkali usiniletee. Letee bondia ambaye ni mkali. Na namshukuru sana ameniletea bondia mzuri sana ambaye amecheza mapambano zaidi ya hata 20. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana experience kubwa sana na imani kabisa nitajifunza vitu vingi sana. Vingi sana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na nahakikishia kabisa nitaipatia Tanzania ushindi wa 100%. Nimepelekea hatua mpaka kocha juzi tumekaa kikao akasema kwamba mazoezi unayofanya ni makali sana. Kwa hiyo kama promoter anakuletea bondia, hakikisha unapata bondia kutoka nje kokote, kwa sababu mazoezi unayokupa ni makali sana, yani kiasi cha kwamba unakuwa fiti kama chuma. Yaani imefikia hatua sichezi sparring na eka uso hivi, watu wanapiga ngumi. Kwa hiyo nataka bondia ambaye nitacheza naye kwa sababu anatoka nje, kwa hiyo nitakuwa sina hasara kama ataumia au atafanyaje, sawa, mimi niko fiti. Umenikumbusha. Sasa nitakuwa na hasira sasa kwa bla zangu Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Yaani hapo ndo natamani hata kulia yani. Sasa vile viporo vyao vile kabla wao hawajarudiana na wapinzani waliopoteza, mimi nitaibeba kwenye mechi yangu ya tarehe 24 hapo. Hapa ushindi tu. Mimi kama kinyonga yani. Yaani leo ukinikutana na rangi nyekundu, ukija kesho unaweza ukanikutana na rangi ya kijani. Kwa hiyo sasa kama hata wapinzani wangu wajue kabisa, hata huyu anayekuja ajue kabisa kama mara mwisho nilikuwa na rangi nyekundu, sasa hivi naweza nikaja na rangi ya maji. Yaani sisomeki yani. Na wajue kabisa yani kazi wanayo.
Tambulisho kwanza.
Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, ni bondia wa kike Tanzania. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii nafasi na kwa kuwa na afya nzuri mpaka leo. Napenda pia kuishukuru management yangu, kocha Abdul na meneja wangu kwa kuona kwamba mimi ni bondia mzuri ambaye naweza kufight tena mwezi wa pili, na ameamua kunitafutia mpinzani ambaye atakuwa yuko juu yangu zaidi ili niende nikafanye kitu ambacho niende nikazibe mapengo ambayo nilikuwa nimeacha nyuma. Kwa hiyo sina mengi sana ya kuongea, ila mimi nimetoka juzi kwenye fight, kwa hiyo bado nina ule ufiti, bado naendelea kujipanga na nataka nifanye kitu kikubwa zaidi kwa sababu ni mwaka 2024, ni mwaka mwingine ambao nategemea matunda mazuri sana, na pia mashabiki zangu na watu wangu wa karibu wanaonisapoti wategemee vitu vizuri 2024 kwa sababu pia bado nina hasira na nimeamua kubadilika na nakuja kivingine.
Kwa mpinzani wangu ambaye bado sijamjua, sababu kuna ambaye nilikuwa natakiwa nicheze naye lakini naye ameanza kuleta maneno ya taarabu sana. Kwa hiyo tumeamua tumweke pembeni. Kwa hiyo tunatafuta mpinzani ambaye atakuwa yuko juu zaidi kuliko mimi, ili hata pale napoenda kupambana, napocheza, angalau nitoke na kitu ambacho nimeingiza na pia nimewashawishi watu ambao wananiangalia. Sina mengi ya kuongea, nawakaribisha sana kwenye fight mwezi wa pili tarehe 24 ambayo itafanyika Ubungo Plaza. Kucheza pambano juzi la Sarah Alex, kuna changamoto tu ambazo ndogo ndogo ambazo kwangu mimi kama bondia nazifahamu na hazijanipa pressure sana, sababu naelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko tayari kucheza na Egine Kayange, lakini naona kama mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wake. Sasa kwa hiyo tumeamua tubadilishe mpinzani, lakini kama atakubali mimi niko tayari kwa sasa, sio Egine tu. Niko tayari kwa bondia yoyote wa kilo zangu mimi. Natangaza vita kwa bondia yoyote mwenye kilo zangu mimi. Jesca Mfinanga niko tayari kuanzia sasa. Kama mtu yuko tayari kucheza na mimi, aongee na promoter hapo. Tusaini, kazi ianze. Kwa sababu pia hapa nilipo niko chini ya usimamizi mzuri na niko na braza yangu hapa Nasibu na mabondia wengine ambao wako juu zaidi kuliko mimi. Naamini nitabadilika na nitafanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu nitakuwa na support, kwa sababu wote hapa Fei Heroes tunacheza. Kwa hiyo tutakuwa chini ya uangalizi mzuri sana na company itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mtegemea anachoenda kukifanya Nasibu ndicho anachoenda kukifanya Jesca. Kwa hiyo ndio hayo. Kiufupi mimi nilikuwa natakiwa nirudiane na Sara, lakini imeshindikana kutokana na upande wake yeye kukataa kwa sasa. Kwa nafikiri tunaweza tukakutana tu siku nyingine, sababu tutakutana tu. Na bondia ambaye nilikuwa target yetu ilikuwa nicheze na Egine Kayange. Lakini kuna maneno ambayo anaongea ambayo hayako sio mazuri sana, sababu kama bondia unatakiwa kucheze na mwenzako inabidi uelewane na promoter tu, malizane, kazi ianze. Lakini sasa ukishaanza kupita kona kona, si wengine, kuna watu wengine wana heshima zao, hawapendi mambo hayo. Kwa hiyo wanaona kama mambo yamekuwa mengi sana, kwa nini tusitafute mtu ambaye ni mzuri zaidi, kwa sababu yeye sio mzuri. Yaani kwangu mimi sio mzuri, alafu yeye anajiona mzuri, lakini mimi namuona sio mzuri. Kwa hiyo sijui kwa sababu gani anaongea hivyo, na siwezi kumuongelea sana kwa sababu pia huwa nina tatizo la kusahau mabondia, hata nikiwa nimecheza nao siwajui kabisa mabondia ya Bongo. Kwa hiyo sasa tumeona tutafute, yani siwajui, yani nimeona tutafute bondia mwingine ambaye mimi nikiwa napambana pale ndio huwa namjua bondia acheza na fulani, lakini nikishamaliza huwaga siwakumbuki kabisa. Siwajui wote kabisa. Siwajui, labda yani nyie ndio mwanze kunielezea ni kina nani, huwa siwajui.
Mimi naitwa Omari Sultani Upinde, jina la mchezo Kioko. Tumejiandaa vizuri sisi kama Fei Heroes kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa pili. Fighting itakuwa nzuri kwa sababu mabondia wa hapa nyumbani tumejiandaa vizuri na tuna uhakika wa ushindi. Kwa hiyo karibuni sana, na nyinyi waandishi wa habari ndio watu wa kutupeperusha sisi kufika malengo. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na sisi kama Fei Heroes tunamshukuru management yetu hapa. Inafanya vizuri na inatuongoza vizuri kuanzia kwenye mazoezi na maandalizi yote kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana siku ya tarehe 24 kutakuwa na vitu vizuri. Mpinzani wangu bado hajakaa kwenye target, kwa hiyo bado anakimbia kimbia. Akishakaa vizuri sisi tunaruka naye, kwa sababu sisi tushachagua maisha yetu, sisi ni ngumi, na sisi siku zote hatupumziki mpaka tukifa. Tukiwa kaburini ndo tutakuwa tumepumzika. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja mbele, atakayekaa kwenye 18 zetu, sisi tunaishi naye.
Ulitaka kupigana nani mpaka dakika hii?
Mimi kwa upande wangu kibongobongo hapa bado mimi sijaona wa kupigana naye. Mimi plani zangu nipigane nje sana. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja hapa Tanzania, atakayetaka kucheza na mimi, mimi nitacheza naye, lakini mimi sina kucheza naye hapa Bongo.
Kwa nini unasema huna mtu wa kucheza naye Bongo?
Kwa sababu kila mtu anakuwa ana future na planning zake.
Kwamba
Mimi future yangu na plani zangu nacheza ngumi ili mradi nikawapige sana wazungu nje huko, sio wabongo wenzangu. Hapa tunadumazana sana na tunalogana logana. Kwa hiyo mimi nataka nikapigane nje sana, na litakuwa na platform nyingi za kutosha. Kwa hiyo tutabidi tufanye mazoezi ya kutosha na tukaonyeshe michezo mizuri ili tupate hizo njia za kwenda huko nje zaidi.
Umezungumzia kwamba unataka kwenda kupigana wazungu. Mpaka dakika hii una mapambano mangapi ambayo umepigana hapa, lakini ambao umewapiga wazungu una mapambano mangapi?
Kibongobongo hapa mimi nina mapambano si chini ya 6. Lakini la kutoka nje bado sina hata moja, na ndo plani zangu hizo. Kwa hiyo nataka nilifikishe hilo na azima yangu, nafikiri Mwenyezi Mungu inshallah atanijalia